Mkutano wa 14 wa mwaka wa muungano wa wanasheria wa Pan-African ambao utafanyika katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa kuanzia tarehe 16 hadi 19 Oktoba mwaka 2024 utasaidia kuongezea ushiriki wa wataalamu katika sekta ya haki katika ngazi ya bara, chama cha mawakili wa shirikisho la Ethiopia kilitangaza. Rais wa chama Tewodros Getachew alisema kuwa kuandaa mkutano hapa kutachangia sehemu katika mchakato unaoendelea wa kuboresha mfumo wa haki nchini Ethiopia. Tewodros, ambaye pia ni naibu mkuu wa umoja huo, alisema tayari kamati za uratibu kutoka Ethiopia na nchi nyingine zimeanzishwa na maandalizi yanaendelea vizuri kwa kuzingatia kuufanya mkutano huo kuwakilisha umoja na wataalamu. Chama kinafanya kazi ili kusaidia wananchi kufurahia haki zao ili kufaidika na haki na kuwawezesha wanasheria kufanya shughuli zao kwa uhuru. Mkutano huo unatarajiwa kujadili masuala yanayohusu biashara na sheria pamoja na utekelezaji wa sheria za mipakani, alisema. Chama kina wanachama zaidi ya 6,700, Tewodros alisema, akiongeza, kimekuwa kikifanya kazi ili kuhifadhi ubora katika mfumo wa haki wa nchi na kuwezesha wahitimu wa shule ya sheria kufahamu maarifa ya ziada na kupata uzoefu juu ya mifumo ya kimataifa ya kufanya kazi katika uwanja huo. Mjumbe wa kamati ya uratibu Zedene Beyene kwa upande wake alisema kuwa mkutano huo utawasaidia wataalamu wa Ethiopia kujenga uwezo. Wito pia unatolewa kwa mawakili wa Ethiopia, mashirika ya utetezi na washiriki wa kushiriki kikamilifu katika kongamano. Umoja huo unakumbatia vyama vya utetezi vinavyotoka na nchi 54 za Afrika, jumuiya hiyo ilisema na kuongeza, zaidi ya wasomi 300, wanasheria, wawakilishi wa nchi mbalimbali na jumuiya ya wanadiplomasia wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huo.